BMG PamojaDaima.
Yes. Bado tunazidi kuchanja mbuga, bado tunazidi kuchanja mbuga kuitafuta wilaya ya Tarime. Tumeanzia katika eneo la 00 ama roundabout ya 00 pale Musoma, na sasa tunachanja mbuga, tuko katika eneo la wilaya ya Rorya kuitafuta wilaya ya Tarime. Kamera ya BMG iko live kabisa moja kwa moja kukuonyesha kile ambacho kiko hapa barabarani: milima, mabonde, mawe mazuri, uoto wa asili mzuri. Hakuna kukata miti ovyo hapa, ndio maana unaona uoto wa asili ni mzuri kabisa. Bado tunaendelea kuchanja mbuga kuitafuta wilaya ya Tarime mkoani Mara. Tunajionea uzuri kabisa wa mkoa wa Mara. Mimi naitwa GB Pazo George Binagi na hii ni BMGTV. Tafadhali subscribe channel yetu, share, comment na like video hii ili tupatie pia nguvu ya kuweza kukuonyesha video nyingine tofauti tofauti ambazo tunakuwa tutazirekodi. Tuko katika wilaya ya Rorya sasa, tumetoka Musoma, tuko Rorya, tunaelekea sasa katika mji wa Tarime. Kamera iko live kabisa moja kwa moja kukuonyesha kila kitu hadi kufika Tarime. Tunazikimbia takribani kilomita 65 kutokea 00 hadi Tarime mjini, lakini kwa wale ambao wanaelekea katika mji wa Sirari ni takribani kilomita 85 hivi, 84 hadi kufika mji wa Sirari, lakini sisi tunaishia mji wa Tarime mjini kilomita 65 hivi. Tunakuonyesha kile ambacho kiko hapa barabarani, takriban kilomita 65 ama miles 40 kutoka Makutano Musoma hadi katika mji wa Tarime. Hii ni sehemu ya utalii wa ndani, mtazamaji. Kwa wale ambao hawajawahi kufika katika mji huu mzuri kabisa wa Tarime, basi huu ni utalii mwingine tunakuonyesha, utalii wa ndani huu. Kamera BMG na kuonyesha utalii huu mzuri kabisa. Hakika mji huu wa Tarime umejaliwa neema. Kwa ujumla mkoa wa Mara wenye halmashauri mbalimbali ikiwemo Bunda, Butiama, Musoma, manispaa ya Musoma, Rorya, Serengeti, Tarime, Tarime mji. Hizi ni halmashauri, lakini tukizungumzia wilaya basi kuna wilaya ya Bunda, wilaya ya Butiama, wilaya ya Musoma, wilaya ya Rorya, wilaya ya Serengeti na wilaya ya Tarime. Wilaya ya Rorya ni mtoto aliyezaliwa kutokana na wilaya ya Tarime, lakini pia wilaya ya Butiama imezaliwa kutoka kwa wilaya ya Musoma. Butiama ni mji wenye historia nzuri kwa Tanzania, ndiko kitovu cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kimezikwa hapa, imezaliwa hapo. Makumbusho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yanapatikana hapo. Kwa hiyo siku nyingine pia tukiwa tunaelekea huko tutakuonyesha, lakini kwa leo tunakuonyesha barabara hii ya kuelekea katika mji wa Tarime. Pembezoni utazame milima, utazame barabara yenyewe jinsi ilivyo na mandhari nzuri kabisa yenye kuvutia, ndiyo ambayo tunakuonyesha hii leo. Lakini pia mapokeo ya video hii basi yataleta majawabu tosha je kwamba tuendelee kuonyesha video mbalimbali ambazo tunakuwa katika maeneo mbalimbali ambayo tunakuwa tunapita. Kumbuka barabara hii ya Makutano ama 00 hadi Tarime Sirari inaunganisha wilaya ya Rorya kutokea 00. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana, unapita Rorya unaingia Tarime. Hapa tumefika senta ambayo ni maarufu sana, wengi wamezoea kupaita kwa Gachuma. Ni eneo maarufu sana kama kwa Gachuma. Mkono wa kulia kuna barabara ya vumbi ya ambayo pia ni tegemeo sana, inaitwa Komaswa Nyamongo, inaenda hadi Nyamongo. Barabara ambayo pia ni nzuri sana.
ambayo watu wengi wanatamani kuona pia wawekezaji katika mkoa huu, ikiwemo mgodi wa North Mara ukichangia ujenzi wake kwa kiwango cha lami kutoka Komaswa hadi Nyamongo. Maana ni barabara ambayo ukiwa unatokea maeneo haya ya Musoma ni shortcut, ni fupi kuelekea mji wa Nyamongo pia hadi Serengeti badala ya kuzunguka hadi Tarime mjini. Kwa hiyo pia hilo wadau wanaweza wakalifanyia kazi ili kuweza kuiwekea lami barabara hiyo. Barabara muhimu sana. Haya, turejee. Tunaelekea Tarime sasa. Muda sio mrefu tunaingia Tarime. Huu ni utalii wa ndani. Tunakuonyesha namna uoto wa asili ulivyo mzuri unapokuwa ukiingia katika mji huu. Tazama milima hiyo kwa mbali. Tazama mkeka huu, lami safi kabisa. Makini unahitajika kona. Tazama hii kona. Kwa umakini unahitajika sana unapokuwa dereva. Umakini unahitajika sana. Hebu tazama huo mkeka. Tazama hiyo lami, tazama hiyo milima. Bwana, hakika hii ni neema. Hii ni neema nzuri sana hii kwa watu wa mkoa wa Mara. Neema nzuri kabisa hii. Mtazamaji, ni kufahamishe tu ya kwamba BMGTV pia inapatikana kupitia mitandao mingine, Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa jina la BMG Habari, lakini pia kupitia www.bmgblog.co.tz. Hii ni upande wa blog, BMG Blog inapatikana huko. YouTube tunatumia jina la BMGTV. Hii ni BMGTV, hakika tunakuonyesha uzuri wa Tanzania. Tanzania ya sasa mama inapendeza sana. Tanzania ya leo bwana inavutia sasa. Tanzania inavutia sana toka enzi za serikali ya awamu ya kwanza chini ya muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akafuata mzee wa Ruksa, Mzee Mwinyi, lakini pia mzee Benjamin William Mkapa, mzee Jakaya Mrisho Kikwete na sasa Dr. John Pombe Magufuli. Tanzania ni ile ile, iko salama kabisa, inaendelea kuchanja mbuga kimafanikio, kimaendeleo. Tunaitazama barabara kutoka Musoma eneo la 00 hadi Tarime kilomita 65. Tunaziangazia huku barabarani kuna nini, nini kinachoendelea. Kamera iko live kabisa. Sasa tunaingia katika mji wa Tarime. Tunakaribishwa na hii miti mizuri kabisa. Watu wa Tarime bwana, safi kabisa. Wanazingatia sana masuala ya mazingira, wanazingatia sana. Muda sio mrefu tunaingia Tarime. Shughuli mbalimbali za kilimo pia zinafanyika hapa kwa ajili ya mazao ya chakula na biashara. Wanalima mahindi, wanalima mtama, wanalima mhogo, wanalima karanga, migomba, vitunguu. Mazao ya chakula na biashara yanalimwa hapa. Parachichi, maembe pia yanapatikana. Ni mkoa mzuri kimkakati. Mkoa mzuri kimkakati. Tarime yenyewe pia ni wilaya nzuri kimkakati. Muda sio mrefu tunaikanyaga ardhi ya wilaya ya Tarime baada ya kuwa tumeiacha wilaya ya Rorya, wilaya mpya kabisa hii ambayo ilitokana na wilaya ya Tarime. Sasa tunaiaga Rorya tunaingia Tarime hivyo. Hali ni ya manyunyu manyunyu, kuna mvua mvua za hapa na pale, lakini ni uoto mzuri, hali nzuri ya hewa, kiubaridi baridi, hakuna joto, kiubaridi baridi inawezesha maisha kuendelea vizuri, kuanzia ufugaji, kilimo na hata biashara Kwa Tarime mambo safi kabisa. Mji wa Tarime unao wafanya biashara ambao hakika wanapata neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa, lakini pia wafanya biashara hawa, mbali ya hao kuna wakulima wanalima mazao mbalimbali ya chakula na biashara, lakini pia kuna wafugaji mifugo mbalimbali ikiwemo ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kama umezaliwa Tanzania, kama umezaliwa Tarime, kama umezaliwa Mara. Huu ni mkoa wa kimkakati kabisa kwa shughuli mbalimbali za kilimo na ufugaji. Hii ni BMGTV nami ni George Binagi GB Pazo. Tafadhali kama bado hujasubscribe channel yetu basi fanya hivyo, lakini pia share, comment na like video zetu. Na nimeahidi kwamba video hii ikipata mwitikio mzuri basi nitakuwa nikikuonyesha video mbalimbali katika maeneo mbalimbali haya ya Tanzania, ili tuweze kuijua Tanzania yetu, tuweze kuielewa vyema Tanzania yetu. Unaweza ukawa uko ndani ya Tanzania lakini eneo lilopo hujawahi kuona, unatamani kuona eneo jingine. Unaweza ukawa uko Dar es Salaam, uko Dodoma, uko Mbeya, uko Kigoma, uko Mtwara, unatamani ujue maeneo mengine hali ikoje. Kwa hiyo kamera BMG basi itakuwa ikikuonyesha, na hii ni ikiwa tu maoni yako tutaweza kuyapata na kuyazingatia ili tuweze kuyafanyia kazi. Upande wa kiutawala kwa sasa, mkuu wa mkoa Mara anaitwa Adam Malima na mkuu wa wilaya hii ya Tarime anaitwa Mhandisi Mtemi Msafiri. Shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zinapatikana katika mkoa huu wa Mara ni pamoja na uvuvi, mifugo pamoja na kilimo. Lakini pia kuna masuala mbalimbali yakiwepo ya kiutalii na hata biashara.
Lazima watairi mwaka unaogawanyika.
Asanteni sana wote ambao mmeweza kuwa pamoja nami na kufuatilia video hii. Tumeianza safari yetu kutokea eneo la 00 ama Makutano Musoma, tukapita daraja la mto Kirumi, tukapita wilaya ya Rorya, tukaingia Rorya. Sasa tunaingia Tarime.
Na uzuri hawa
Lengo lilikuwa ni kukuonyesha mwanzo mwisho kutokea Makutano 00 Musoma hadi Tarime hapa barabarani uweze kujionea hali ilivyo. Inawezekana wewe umezaliwa Tarime na umetoka Tarime muda mrefu, ulikuwa hujaona mambo mengi ambayo yako katika barabara hii. Sasa kuna uwekezaji wa aina mbalimbali, wafanyabiashara wanaofanya uwekezaji hapa. Lakini pia miundombinu mbalimbali imeendelea kuimarishwa, uunganishwaji wa umeme kwa ajili ya wananchi pia umefanyika. Kwa hiyo umeweza kujionea vitu vingi tofauti na pengine ambavyo uliiacha miaka hiyo wakati unatoka Tarime. Maana kuna wengine walizaliwa huku lakini kwa sasa hawakai huku. Kwa hiyo tumeweza kuwaonyesha ili waweze kuona hali ilivyo. Kwa kweli miti ni ya kuvutia sana Tarime. Sasa hii kona ambayo tunakata mkono wa kulia ndio inaingia katika mji wa Tarime, na hii inayoendelea mbele mkono wa kushoto inaelekea katika mji wa Sirari. Mkono wa kulia sasa tunaingia Tarime, tukiingilia katika eneo la Buhemba, maarufu kama Buhemba Center, kinapopatikana pia chuo cha ualimu Tarime, lakini pia shule ya sekondari Tarime, lakini pia ukiwa unaingia Bomani, eneo maarufu linapopatikana hospitali ya wilaya ya Tarime, lakini pia gereza la Tarime pamoja na ofisi za halmashauri, lakini pia ofisi ya mkuu wa wilaya. Hii ndiyo Tarime, na tulikuwa tukikuonyesha maeneo mbalimbali, muonekano, taswira jinsi Tarime ilivyo. Asante kwa kutazama. Kama umeipenda video hii naomba kujua, lakini pia kama hujaipenda naomba kujua, ama kama una maoni yoyote pia ningetamani sana kujua, ili yaweze kutusaidia kwenye uandaaji wa video nyingine ambazo zinafuata. Tumeingia Tarime sasa. Mkono wa kushoto ni barabara ambayo inaelekea stendi ya Tarime. Hapa tunakuja mkono wa kulia. Hii ni barabara ambayo Inakwenda kutokezea Jembe na Nyundo roundabout maarufu hii. Mkono wa kushoto ukiendelea mbele zaidi unaingia barabara ya kwenda Sirari, lakini mkono ukipanda juu mkono wa kulia basi ni barabara ya Nyamwaga ambayo inakwenda Nyamongo, Mugumu hadi Serengeti huko. Tarime sasa ni ya kijani kama ambavyo unajionea hizo bendera. Uwekezaji pia ni mzuri, watu wanafanya biashara zao hapa. Hili ni duka maarufu zaidi, duka la Antonio. Hapa ni Jembe na Nyundo, mkono wa kushoto unaelekea Sirari. Mlima Tarime umeona kwa mbali. Hapa sasa tuko barabara ya Nyamwaga, hii inaelekea Mugumu, Serengeti huko Nyamongo, inaitwa Nyamwaga Road hii barabara maarufu pia hii. Shughuli mbalimbali zinaendelea katika mji huu, mji ukiwa umetulia kabisa kwa biashara, shughuli mbalimbali, kilimo, ufugaji na hata mambo mengine. Tazama hapa, hii ni hoteli nzuri kabisa kwa wageni, inaitwa Goldland. Hoteli nzuri kabisa hii kwa wageni ambao ukifika Tarime basi wanaweza wakafika hapa na kuweza kufurahia. Basi niseme asante kwa kuitazama BMG TV. Mimi ni George Binagi GB Pazo. Kama bado huja subscribe channel yetu kupitia YouTube basi fanya hivyo, lakini pia subscribe channel yetu, share, like, comment video hii ili iweze kutupatia nguvu ya kukuletea video nyingine zaidi. Maoni yako ni muhimu sana. Niseme asante kwa kuwa nasi. Tumeanzia makutano ya 00 Musoma, tukapita Rorya na tumeingia Tarime. Ni kuache kwa sasa hadi wakati mwingine. Mimi naitwa GB Pazo, George Binagi, asante.